Ehe, mwanangu, hebu niambie wewe ukiwa mkubwa unataka uwe nani wewe?
Mwanahabari.
Mwanahabari, unaweza mwanahabari wewe? Sasa kama utakuwa mwanahabari, mic iko mbele yako, kamera iko mbele yako. Mike utasemaje?
Mbele ya kamera ni DIGL, digital presenter, the fastest drawing number presenter. Country 001.
Safi, hiyo nzuri sana, lakini hiyo yes leta unga. Kuna masomo lazima skuli ufundishwe ndio uweze kujua jinsi gani utafanya nini. Sasa maana mwalimu wenu anisumbua sana. Kila siku napewa homework nikufundishe, homework zenyewe mara upata zero. Sasa A for embe, B for bakuli la mtuzi.
Ah, bakuli la mtuzi? Sivyo baba.
Ama B for nini school? B for Ball.
Ni B for ball.
Ah! Mimi watoto wa type C, sisi tumefundishwa ile Android. Mgeni. Karibu bwana. Safi sana. Vipi, endeleaje bwana? Ndio.
Mimi naitwa Alfan Munga, nimetoka Amor Homes.
Nyinyi wewe mwanzo ngoja. Malize homework nyuma, nenda kasome some hizo afu nitakuja. Sawa mwanangu eh? Ndio. Ehe. Karibu sana. Ehe, kwa nini?
Kuna barua yako hapa.
Sasa barua ya kazi gani? Talaka hiyo ndugu yangu.
Hapana, hii ni barua ambayo kwa kimombo tunaita demanding letter.
Demanding letter.
Yes. Na hii imetoka ofisini kwa minajili ya kukukumbusha wewe kwa kuchelewa kulipa balance ama deni ambayo ulikuwa umebakisha.
Nyinyi mwanzo barua yenyewe mimi niliwaambia mkileta barua, mulete barua za Kiswahili. Hii barua ya Kiswahili.
Kabla ulalamike, hii barua imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
Mbona sioni kitu?
Hebu igeuze upande huu.
Oh, ah. Safi sana.
Ndio.
Ah, ya. Kwa hiyo tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe 17.
17. Hai. Kweli naghafilika kweli. Kwa hivyo tarehe 17. Kwa hivyo hii barua imenikumbusha kulipa deni lako.
Ndio.
Hii saba zani nazo.
Siku 7 zimeidhinishwa kwa minajili ya kukupatia wewe mteja wetu muda wa kujipanga kwa minajili ya kulipa ile deni ambalo umebakisha.
Ndugu yangu asante sana. Mwanzo nyinyi kama Amor Homes ningependa mwanzo jambo la kwanza kuwashukuru sana. Asanteni kwa kukumbusha. Unajua saa nyingine huwa tunafanya kusudi kweli. Saa nyingine hali si hali, tumelipa pa school fees haya. So unaona sana tumelipa nini watoto kama hao enda mbio, mamake alishamtuma, umeona? Kwingine kama hivi si mwenzangu hapo nyuma yaishi hapo namuona. Hakuna cha barua, kufuli tu yani umechelewa unafungiwa.
Amor Homes sisi huwa tunajali maslahi ya wateja wetu. Bimaana kabla sisi kuchukua hatua ya kumfungia huwa tunafanya nini? Tunachukua hatamu ama hatua ya kumkumbusha ili aweze kujipanga. Huenda kawa alikuwa na shida zilizombana, Kumkumbusha Ndio.
Kweli. kama mimi. Lakini vile mmenielewa na mimi nitaregesha heshima yangu huko Amor Homes. Madamu mleta heshima yenu na mimi nitaregesha heshima yangu. I will revenge.
Kwa minajili ya hiyo kwamba umeshukuru na barua imekufikia, mimi naomba uniwekee sign hapa.
Sign ya nini? Nimeshachukua barua.
Unaidhinisha kwamba umepokea ujumbe na umepokea barua yenyewe.
Bana, mimi malipo yenu na saini kote kuanzia mwanzo.
Unajaza hapa. Hapo ambapo umeambiwa
Hii mikataba pia muiandike Kiswahili ndugu yangu, sawa?
Ombi lako limefika na tutalitilia Sawa.
Hamna wasiwasi. Na hii ishasoma ni yako bado?
Ni ya kwako.
Ni yangu hii?
Ndio.
Barua na bahasha yake?
Ni ya kwako. Ujiwekee kwa minajili ya kukumbuka kile ambacho umekumbushwa nacho.
Ni yangu? No, sasa nyinyi si mwingia hasara hizi.
Ndio kweli tunaingia hasara, lakini kwa sababu ya zisizopingika ama kwa sababu ambazo hatuwezi kuziepuka, tunabidi tufanye hivyo kwa minajili ya kumfurahisha mteja na hata sisi wenyewe tuweze kusaidika kutokana na utendakazi wetu.
Hawa Amor Homes kweli nakubali ni professional real estate managers. Barua nzuri nadhifu. Utafurahi toka State House, kumbe madeni nadaiwa.
Kwa hayo machache mimi naomba nikuache niweze kutekeleza majukumu mengine.
Kabla uende ndugu yangu, si ungeingia ndani ukapata chochote ukala angalau nikakukata na mimi pia nikakupatia demanding.
Mimi naomba nikuache ndugu yangu.
Sawa.
Tutaonana wakati mwingine.
Nitie mwanangu.
Asante.
Kijana njoo, njoo mwanangu, njoo, njoo.